Ndio magoli manne. Hiyo ni picha ambayo Aisha alikuwa anakabidhiwa mpira ambao magoli matatu ambayo amefunga akipeana mkono na waamuzi. Fair play, mwendelezo mzuri kwake katika sehemu ya ufungaji wa magoli. Na Uganda kule alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walifunga magoli mengi, kaibuka mfungaji bora.
Haya, tunakwenda kwa timu za Kalugira pale chini.
Shukrani sana. Dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa Mkapa, katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni michuano ya kuwania kombe la dunia kwa wanawake chini ya umri wa miaka 17. Hapa niko na Aisha Masaka. Kule nchini Uganda kuna sehemu inaitwa Masaka, kwa hiyo si Masaka ya Uganda, hii ni jina tu la Masaka. Hongera sana.
Asante sana.
Tuambie umejisikiaje, mueleze Mtanzania. Obviously umejisikia ni furaha. Mueleze Mtanzania ila unapiga hat-trick. Ina maana mashindano makubwa kwako wewe ya kwanza yalikuwa ni ya CECAFA nchini Uganda, ukapiga hat-trick mbili. Lakini pia katika mchezo mkubwa wa kimataifa kama leo wa kuwania kombe la dunia umeanza na hat-trick. Hebu mueleza Watanzania hiyo furaha ulionayo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza mechi salama. Nina furaha kwa sababu tulipangwa na mwalimu wetu tucheze mpira na mimi ni striker, kazi yangu ni kufunga. Kwa hat-trick hii ni yangu kwenye soka la mpira ni ya sita. Kwa kama vile nimeshazoea kupiga hat-trick, maana namshukuru Mungu kwa kunijalia hilo.
Hongera sana. Niseme kwamba hii inaweza ikawa ndo mbio ya kombe la dunia kuwaonyesha mpaka tisi kufika katika hatua ile ambayo ya kuvunja rekodi ya Ghana mwaka 2012 ya kufika nafasi ya tatu na pengine nyewe mkaingia mpaka fainali.
Ndiyo, hilo tunawahakikishia Tanzania kwa sababu tuna kocha bora, wachezaji bora, timu bora. Kwa wasikate tamaa kwa timu ya taifa under 17, tuko vizuri, tutawaonesha.
Hongera sana Aisha.
Asante sana.
Haya bwana, huu ndio fabo yenyewe eh? Hongera sana na kila la heri bwana.
Asante.